Sina salio, fanya fasta tokea kwenye tukio. Nahisi sina salio, fanya fasta tokea kwenye tukio. Fanya fasta uje unipe mambo, tukitoka hapa twende kwenye ndingo. Fanya fasta uje unipe mambo, tukitoka hapa twende kwenye ndingo. Oh, kwenye ndingo. Oh, kwenye ndingo. Oh. Paka majogo, paka majogo, paka majogo, tunakesha paka majogo, paka majogo, paka majogo, paka majogo, tunakesha paka majogo,
Tunakesha, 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 tunakesha. Vurugu fujo fujo kitandani, mabangi pombe yamekorea, kiuno kama feni kitandani, ukizidisha utaniua, hizo staili mapozi ya kishetani, ukizidisha utaniua. Umekuja kwenye game umewaka, hivi nini umepaka unanukia? Umekuja kwenye game umewaka, hivi nini umepaka unanukia? Una marashi ya Pemba, punguza rara utasanda.
Paka majogo, paka majogo, paka majogo, tunakesha paka majogo, paka majogo, paka majogo, paka majogo, tunakesha paka majogo.
Tunakesha, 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 Tunakesha.
Pendo, kila siku unajizungusha zungusha humu ndani, hivi huna kwa kwenda eh?
Abe, sijui wewe ulivyo na roho mbaya kama shetani.
Ningekuwa na roho mbaya, ungekuwa unaishi kwenye nyumba yangu?
Nyumba yako au ya mama?
Tusifike mbali, maana wewe ni sawa na mtoto mdogo, huelewi chochote.
Fanya vituko vyako vyote, ila hapa hatoki mtu ndani.
Ujue Pendo, mtu anapokataa kula chakula ujue ana sababu zake za msingi. Kwa hiyo usinilazimishe kula wakati ambao sitaki.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Usinilazimishe kuwa na wewe, maana nikikumbuka maisha aliyowahi kuyapitia rafiki yangu juu ya ninyi wanawake, sinaga hamu kabisa na ninyi wanawake, na ndiyo maana nawachukia sana ninyi wanawake.
Ujue Peter, wewe ni mtu mzima na sio kwamba wewe ni mtoto mdogo. Naomba uniambie ukweli wako wote leo. Na unyoshe maelezo yako vizuri ili nikuelewe.
Nakumbuka ni baada ya mwaka mmoja kupita, ambapo nakumbuka uhalisia kamili wa maisha ya rafiki yangu. Nakumbuka uhalisia wa maisha ya rafiki yangu ulikuwa.
Siku ya leo ni nzuri sana kwa ajili yetu mimi na wewe mpenzi.
Tena sana Jackson wangu, hebu niambie, ungependa leo nikalale nyumbani kwako?
Wema, mbona unapenda kuuliza maswali kama hayo? Kwa baridi hii nani akalale nyumbani peke yake?
Kwa hiyo humwogopi hata mume wangu?
Sina hata wazo maidia wangu. Alafu natamani sana tuwe huru na mambo yetu.
Hata mimi, ila ndio hivyo, ni mume wangu na ananipenda sana. Utafanyaje?
Achana naye.
Habari? Ah, nzuri tu hapo bwana. Sasa nadhani baada ya siku kadhaa ndipo tutaanza kufika hapo ofisini. Maana hapa kuna mambo ambayo yamenitinga tinga. Vipi wote wanafika? Okay. Da, okay sawa.
Ah, na Kapeto!
Bwana. Kama shwari.
Kama dawa. Shwari kabisa.
Karibu.
Asante bwana.
Niambie.
Sina mapya, nimekuja tu kukusalimia, lakini pia nina maswali juu yako.
Yapi haya? Au kama kawaida yako umekuja na umbea?
Sio umbea, ila kabla ya yote nataka kujua kuhusu wewe na Wema. Hivi mnapendana kweli?
Peter bwana. Yaani sio kupendana tu. Mimi ndio ninayempenda zaidi. Kwani vipi? Kuna shida yoyote?
Vizuri sana Kapeto, ila mimi nataka nikwambie ukweli. Wema hakupendi hata kidogo, unajidanganya tu.
Maisha ya mimi na Wema haya kuhusu, na kama hauna jipya bora tu kaondoka.
Wewe Kapeto, amka, kumekucha. Wema ni shetani, hakufai hata kidogo.
Peter, sitaki kuendelea kuzungumza na wewe. Nenda. Yaani vijana wa siku hizi ili vinashindwa kufanya kazi, vinafanya tu kazi ya umbea umbea.
Unajua Jackson, hili jambo la wewe kuwa na mimi mpaka saizi hapa kwako sio nzuri hata kidogo.
Mbona mimi naona sawa tu.
Shauri yako, yule naye ni binadamu, pia ni mume wangu. Japokuwa kuna muda naona aibu kuwa na maskini kama yeye.
Kwa hiyo siku ikitokea na mimi na mapungufu au maskini kama mume wako utanisaliti?
Hivi huyu mwanamke anaendaga wapi? Na huko anakoendaga huwa anaenda kufanya nini? Na je, mimi ndio niliyeoa au nimeolewa?
Habari yako shemeji yangu?
Salama tu. Vipi, mzima wewe?
Yes, niko poa. Naona siku hizi umebadilika sana kitabia. Hongera sana.
Ila wanaume wa miaka hii ya leo jamani, washenzi kweli, kazi tu umbea. Haya, asante.
Jivuniage huo umalaya wako. Mwisho wa siku utavuna ukimwi.
Ha? Makubwa, nikajua utasema nitakufa, kumbe ukimwi. Mbona hiyo ni homa tu.
Okay, vizuri sana kumbe kama ni homa tu, ila nikuombe kitu.
Peter, acha kunichelewesha. Sema unataka nikupe nini au unataka nikupe penzi? Maana leo sio Ijumaa mpaka uniombe hicho kitu.
Du. Sawa. Kwa hiyo nauza eti. Sasa sikia, iko hivi. Naomba uwe na huruma na mume wako, unatenda dhambi.
Nitokee hapa, kahaba usiyokuwa na haya.
Ha? Kapeto mume wangu, umerogwa au? Mbona mimi sikuelewi jamani?
Nataka uniambie unaendaga wapi na unaendaga kufanya nini?
Kumbe hilo ndio linalokufanya uwe na hasira juu yangu. Sasa ipo hivi, naendaga kwa wanaume.
Unasemaje wewe bata? Kwa hiyo mimi ni mwanamke, si ndio?
Ndio, kwani wakisema wanaume wapite mbele na unaweza ukapita?
Kaa kimya! Mbuzi wa Kichina wewe.
Walai wema mimi. Najuta kuolewa na wewe. Sio kwa matusi hayo. Mume wangu Kapeto, mimi ni mbuzi wa Kichina kweli?
Umeyataka mwenyewe wala sio mimi.
Sawa. Asante sana kwa matusi yako.
Kweli wanawake wa miaka ya leo mnalana kweli kenge nyinyi.
Oh mwanangu.
Ah, toka huko Mungu akuone. Pole na kazi, naona unawajibika.
Asante ndugu, ndiyo maisha, bila kazi bado hujala.
Yes, ni kweli. Hata marehemu Magufuli amewahi sema kwamba hapa kazi tu. Lakini pia kuna kitu nataka tuongee.
Kitu gani hicho Jackson? Hebu niambie.
Si Sio kitu kibaya, ila ni hivi. Siku zote endelea kufanya kazi kuliko kufuatilia yasiyokuhusu.
Kama yapi hayo? Mbona sikuelewi?
Jana umetukuta pabu na mke wa rafiki yako ukatupiga picha, ni kweli sio kweli?
Hapana Jackson, sio kweli. Mimi huwa sina tabia ya kuwepo sehemu za starehe kama pabu.
Peter, wewe ni mwanaume mwenzangu, kubali yaishe. Au nataka nikuthibitishie jinsi ilivyokuwa? Ilikuwa hivi.
Da, ni kweli kabisa ndugu, nilifanya hivyo.
Sasa kwa nini mwanzo uligoma na kwa nini ulifanya hivyo?
Wema ni mke wa rafiki yangu. Kwa hiyo anapofanya ujinga kama ule ambao niliona jana, lazima niumie.
Sasa kitambo sana mimi nilishaacha ugomvi. Kama unataka tuzidi kuheshimiana, naomba ukazifute zile picha.
Wakorofi walishaga kufa kitambo. Mliobakia mnatafutaga tu pa kufia pindi mkishiba hayo machipsi pamoja na vinywaji vyenye sumu. Kwa hiyo sikuogopi ndugu.
Sawa, mimi naondoka, lakini usije kuja kunilaumu kwa yatakayotokea juu yako.
Sikia wewe, hakuna mkate mgumu mbele ya chai, na ukiwa mgumu lazima nyundo ihusike ili uweze kusagwa uwe kitafunwa kizuri mbele ya chai. Sasa sikia, uwe na siku njema.
Utaona.
Tajua mwenyewe.